Kimsingi mnatambua kwamba tuna changamoto ya mipaka ya nchi yetu. Mipaka ya nchi yetu ina changamoto kubwa sana ya kiusalama, kwa sababu si kwa maana haiko salama, nisieleweke hivyo, kwa maana ya kijiografia niseme, labda kwa lugha nzuri zaidi, kwa sababu nchi yetu ni kubwa na pia imepakana na nchi nyingi. Imepakana huku Kenya, huku Uganda, kutoka Uganda unakuja DRC, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, Mozambiki. Kwa hiyo utakuta hizo nchi zote zimepakana katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu, kuanzia kaskazini mpaka na huku kuna bahari ya Hindi, ambayo bahari ya Hindi nayo vile vile nayo ni wazi. Sasa kutokana na changamoto hiyo ya kijiografia ya nchi yetu, ndio maana tumepata tabu sana katika kudhibiti mipaka kwa muda mrefu. Na kwa wale ambao wamebahatika kutembelea mipakani, mtaona jinsi ambavyo changamoto hiyo ilivyo kiuhalisia, na matokeo yake sasa ndio wakati mwingine juu ya kazi kubwa na nzuri ambayo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama inafanya kudhibiti, lakini imekuwa inasababisha tutumie nguvu kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine inasababisha kuweza kuingia wahamiaji haramu katika nchi, kuingia bidhaa haramu vile vile katika nchi yetu. Kipindi kile cha machafuko ya nchi jirani, hata uingiaji wa silaha ambazo zimekuwa zikitumika kwenye masuala ya ujambazi nchini na bidhaa nyingine ambazo si halali. Kwa serikali ya awamu ya tano baada ya kuingia madarakani, tumefanya jitihada nyingi kukabiliana na changamoto hizo. Lakini kuna jitihada ambazo tumefanya kama ni mikakati ya muda mfupi na mikakati ya muda wa kati na mikakati ya muda mrefu. Kwa hiyo moja ya mikakati ya muda mrefu ilikuwa ni kupitia idara yetu ya uhamiaji, tuliandaa andiko la kuweza, niseme ni mkakati wa kuweza kudhibiti mipaka yetu, ambapo katika andiko hilo tulikuwa tunahitaji kwa kuanzia kwa awamu ya kwanza tupate zaidi ya dola milioni 5 kwa vifaa mbalimbali, ikiwemo mobile police post, mobile immigration post, lakini magari ya doria na vifaa vinginevyo, ili hatimaye tuweze kuwa na vifaa vya kisasa vya kudhibiti mipaka yetu. Kwa hiyo kitu ambacho leo tumeona tuwaite hapa waandishi habari mje mshuhudie tukio hilo la makabidhiano ya hivyo vifaa. Vifaa kwa kweli ni vingi sana.
I'm very pleased actually to be here this morning to hand over a donation of equipment meant for border points along the border between Tanzania and Burundi. This equipment consists of computers and others, and also furnitures that are meant to be used at the border entry points of Manyovu and Mabamba. These equipment are part of a cross-border project that is funded by the United Nations Peace Building Fund. And this project is jointly implemented by the three UN agencies, IOM, UNHCR, and UNDP, on both sides of the border. I would like to add that IOM is not only going to provide the equipment, but has already trained the immigration officers and the police who are along the borders to use this equipment. So, I mean, equipment alone, as you know, will not be of any help, but they have been already trained, and this is both on the Tanzanian side and on the Burundian side.